Huwa wanachungwa pale nje na kuna walimu wa Sunday school. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyoona huyu anafundisha hawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Rita anafundisha wale. Bwana Yesu asifiwe. We, nikiita watu wewe ulikuwa wapi? Oh, hai. Kuna wengine huko nje? We, chapa hao ambao hawasikii huko. Tandika kabisa. Haya. Haya. Kuja mama, kuja tunakusubiri wewe. Pastor. Amen. Haya, wewe kupanda huko juu, wewe ni pastor. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona vile tumebarikiwa na watoto wengi. Amen. Hawa wote ni watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wanafunzwa. Amen. Sasa mimi nilikuwa ombi langu ni kwamba, amen, muwe mnafanya siku mnakutana tu nyinyi wazazi. Amen. Mnawatuza hao walimu. Amen. Wewe angalia, wewe uko hapa, watoto wako wanalindwa kule. Alafu kuna yule mwenye kuwapikia chai yuko hapa. Yule mwenye kupika chai. Amen. Wajua watoto wetu hapa huwa wanakunywa chai, si kama sisi matumbo yetu yamezoea. Amen. Huyo ndo anajua kupika chai ya watoto. Professor si ndio? Wa kupika chai. Amen. Sasa yeye anawapikia chai na mnawapatia na nini, na mkate? Na Blue Band. Ama mupewe Blue Band? Ungependa Blue Band? Ah, wengine hawali mafuta. Amen. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto wetu tuwapende na tuwatunze, sawa? Unajua, hebu niambie, ukitoa shilingi 20 20 tu kila mwisho wa mwezi ukimpatia huyo mwalimu. Amen. Unajua mwalimu utakuwa umemzawadia pesa ngapi? Pesa nyingi. Amen. Tufanye hivyo, sawa? Naomba kwa ajili ya kwamba mtoto wako anafunzwa vizuri, tututuze. Amen. Tuwatuze watoto wetu na wale walimu nao wanakuwa na morali. Amen. Mbona hamkuja kubali hiyo? Wangapi wanakubaliana na mimi? Yule ambaye hakubaliani na mimi ni mchawi huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanalindwa na chamani na Thomas. Oh, hata napewa pesa hapa. Unacheza na mimi? Napewa pesa hapa. Amen. Sasa hawa watu wanafanya kazi ngumu kwa sababu unajua wewe mtoto wako vile saa zingine hasikii pale nyumbani. Sasa naambia wewe usitoke kuja hapa. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Frida ana watoto wengi. Amen. Ako na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kazi ngumu hii. Amen. Mwingine analia na mamake huko anacheza kweli, lakini Frida inabidi amchunge. Mamake ameangushwa na mapepo, yeye ndo ameshikilia. Amekuwa mama zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amen. Utakuwa mnaungana, amen. Mnashikana na wale wa mama. Kama utakuwa unatoa, amen. Utakuwa hiyo pesa unapeana kwa Frida somo yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Iandikwe na nijulishwe kwamba ni pesa fulani inafaa ifikie walimu wa Sunday school. Sawa? Unaelewana? Bwana Yesu asifiwe. So utatoa kile kiwango chako, amen. Kile mwenyewe unaweza. Ukitoa shilingi 10, ukitoa 50, ukitoa 100 kwa moyo wako. Sisi tutaandika kulingana na vile umetoa. Lakini nilikuwa ninaomba kama itawezekana. Najua kuna miradi mingi hapa ya wamama. Amen. Lakini ninaomba kila mtoto kwa maoni yangu atolewe kila mwisho wa mwezi. Amen. Haleluya.
Wangapi wanasema shilingi 50 na wangapi wanasema shilingi 30? Wangapi wanasema shilingi 20? Hebu nione wa shilingi 20. Ah, wewe hata huna mtoto. Amen. Wangapi wanasema shilingi 30? Haya, wa 50 kila mtu mwezi. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo 50 hata unaweza toa shilingi 10 10 ama shilingi 5 5 before mwisho wa mwezi ufike. Amen. Kwa ajili ya hao walimu nao tuwatunze, wafanye kazi na morali, na kama watoto wetu hawashiki, hao pia tunawafuta kazi, alafu tunawachukua tunawachapa viboko. Amen. Kwa hivyo hao watoto wajue neno na wajue kucheza na wafundishe juu ya kutii wazazi na wakubwa na wadogo, na uelekeze katika utaratibu wa Roho Mtakatifu. Sawa? Amen. Sasa leo watacheza hawa, Jumapili inayokuja ni nyinyi mtacheza, sawa? Unajua pastor wenu anaitwa nani? Eh? Pastor nani? Pastor Joy. Mimi naitwa Joy, si kweli? Pastor nani? Pastor kwa sauti. Pastor Mnashiriki kanisa gani? Ati mnashiriki kanisa gani? Kwa nguvu. Wale ambao hawajui nitawachapa. Pigia Yesu makofi. Makofi makubwa. Amen. Nani anakumbuka memory verse? Wewe nani kweli? Unajua pengine mzazi wako alikuwa mzigo kwa mama. Lakini wewe uwe na hekima, uwe mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si unaona watoto vile wanasema? Amen. Kumbe wanafundishwa vizuri. Ni watoto wangapi ambao hawasikii wazazi wao hapa? Nitamuita mama yako kama unataka kusema. Ni nani huwa akituma dukani wataki? Wewe hebu kuja hapa. Wewe ukituma dukani hutaki? Eh? Ukitumwa na yeye? Oh, mamako yuko, mamako anaitwa nani? Emily. Emily yuko wapi? Amepigia makofi makubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hapo kuna watu wanakumbuka memory verse. Kwa mic hapo sasa. Ngoja nione mtu akisahau. Na wafukuza nyote na watawa ndio wawe Sunday school. Nyinyi wawe manyanya school. Ehe. Ehe, twende.
Zaburi 54 mstari wa kwanza inasema, E Bwana, usikie maombi yangu, usikie kilio changu, unijibu nikuitapo.
Amen. Maana walimu walikuwa wameanza kubabaika. Walimu walikuwa wameanza kubabaika. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tulivyoongea, mnawaambiaje wazazi wenu? Wabarikiwe. Semeni wazazi wetu mubarikiwe kwa kutuzaa, mutulee malezi bora, msituchape. Amen. Haya, sawa. Hapo mnaweza enda. Nimefurahi kuwaona. Sawa. Kuna nyimbo ya kwenda, mnaweza enda mkiimba mkienda. Nani anajua nyimbo akienda akiimba? Haya, apite mbele yule ambaye anajua nyimbo.
Wenye kuabudiwa.
Unastahili. Haya, shika njia uende. Yesu. Haya, twende tu. Nenda nayo maji mpaka utoke nayo nje. Waongozi hao wengine, fuateni huyo. Fuate, basi pole pole nawe. Pole pole, pole pole. Pole pole, simama hapo kwanza. Simama hapo. Haya. Embeni nyinyi nani? Unastahili.
Unastahili kuabudiwa. Unastahili. Piga makofi mazuri sana. Haleluya. Amen. Amen. Haya. Bado Mungu mbali. Yaani hii ndio mbali. Eh? Haya. Sasa haya, so.